Akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
God created God created man on his own image.
Man.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
On his own image, he created a man and a woman.
Aliwaumba.
And he created them.
Mungu akawabariki.
And God spoke.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
And God said,
Mungu akawabariki.
And God blessed them.
Manake nguvu yenu ya kuzaa
Meaning the power of bearing, it comes from blessings.
lazima itokane na baraka. Unajua kuna watu wengi wanasema,
Many people, they say, They go to the witch doctors to get children.
wanakimbia kwa waganga kutafuta watoto. Kuna watu wengi, watoto wetu wengi wanasema,
Many people, they say, our youths, our youths, Gen Z,
vijana wetu, Gen Z, wengi wanasema, unaoa harusi ya nini?
they say,
Si unabeba tu unaenda.
But you just get married. Why are you married? Just get a woman and go.
Hakuna mambo ya sherehe.
There is no celebration, no, there's no need to go to church.
Hakuna mambo ya kwenda kanisani. Kwa sababu hakuna kinachoongezeka.
Because there's nothing is increasing.
Utazaa tu, utakuwa umeoa tu, utakuwa umeshaoa.
You just get the children. You just you already married and get the children.
Ishu ya kwenda kanisani na kuwapa heshima wazazi,
The issue of going to church and give the respect to the parents without doing so,
unaweza ukachukua hata bila, lakini unakuwa umekosa
but you lack what we call a blessing from the parents.
kitu kinaitwa baraka. Mtu anaenda kanisani, sio anataka kufurahisha mchungaji,
A person goes to church not just to make a pastor happy,
sio anataka kufurahisha waumini wenzake,
not to make fellow members happy.
anataka baraka.
He wants the blessings.
Anasema akawabariki, akawaambia zaeni mkatawale mkamiliki.
And he said he blessed them and said, go and replenish. Go and replenish and rule.
Maana yake nini?
What does it mean?
Maana yake kila maisha yako wewe na watoto wako,
It means every life and your family,
wewe na watoto wako, kila mwanaume, kila kijana, kila binti, kila mtoto wako na kila mnachotarajia kukifanikiwa kama familia,
you and your family, every man, every youth, every child, and whatever you want to get in the family,
lazima source yenu iwe baraka.
the source must be a blessing.
Tumewaelekeza watoto
We have been leading the children that to be rich, you be a man.
kwamba kuwa tajiri ndio kuwa mtu, kuwa na pesa
With money is everything.
ndio kila kitu, kuwa na elimu ndio kila kitu.
With education is everything.
Tumewapoteza watoto.
We have misled our children.
Lazima turudishe msingi.
We have to bring back the foundation.
Issue sio tu elimu, issue sio mali tu, issue ni baraka unazo.
The issue is not education. Education is not only money. The issue that do you have the blessings?
Sasa Bulldozer anasema nini?
What does Bulldozer say?
Hela ni kila kitu.
Money is everything.
Yamewashinda watu wa Ulaya,
Many people from European countries, they have failed.
yamewashinda.
They have failed.
Wanafikiri mali ni kila kitu wengine.
They think wealth is everything.
Wamepoteza watoto, wamepoteza direction ya watoto.
They have lost their children. They have lost the direction of the children.
Ni rahisi tu sasa kufanya chochote,
Now it's easy. They can do whatever they want to do.
mpaka watu wanaoana mwanaume kwa mwanaume.
That's why we find man to man, they are getting married.
Mtu yoyote anayejua baraka ni nini,
Whoever knows the meaning of the blessings,
ana baraka, ana mipaka.
he has the boundaries.
Yes, ana mipaka yake
He has his own boundaries.
kwamba asivuke hapa, siwezi kuvuka hapa, sio pesa nataka, nataka baraka.
That I cannot go beyond this. I cannot go beyond this. It's not the money I need. I need the blessings.
Baraka ukiwa nazo, pesa itakutafuta.
If you have blessings, money will follow you.
Baraka ukiwa nazo, utajiri utakutafuta.
If you have the blessings, riches will locate you.
Baraka ukiwa nazo, baraka inakupa akili.
If you have blessings, blessings will give you the knowledge.
Mungu, Daudi anasema Mungu umenipa akili kupita wakufunzi wangu,
David said, God has given me the knowledge more than my teachers.
my teachers, pita wanaonifundisha.
Those who are teaching me.
Maana yake nini?
What does it mean?
Ukiwa na akili, na akili, akili ya mwanadamu.
If you have knowledge, the knowledge of human being.
Tunapozungumzia taifa la Israeli, taifa la Israeli,
If we talk about the nation of Israel, we are speaking about blessings, the blessings of the knowledge.
unazungumzia baraka ya akili. Hawategemei madini
They don't depend on minerals, in anything.
wala kwenye vitu vingi. Akili,
It's only knowledge.
akili.
Only knowledge.
Hata shule unaosoma leo,
Even the education you are learning today, engineering,
engineering unasoma leo, engineer wa mashine yoyote ile.
You are studying today To be an engineer in any machine.
Aliyegundua hiyo mashine hakuwa na shule, alikuwa na akili.
Who discovered those machines? He has no education. He had the knowledge.
Akili ndio imetengeneza shule iwepo.
Knowledge that has built all the schools we have today.
Kama shule itakuwa hivi,
That this school be like this and this.
Ni akili.
It's only knowledge.
Lakini hiyo akili iliyotengeneza ilikuwa na nguvu fulani ya baraka.
But the knowledge that built that things, it was
It had.
the power of blessings in it.
Oh my God. Akili.
Knowledge.
Lakini hapa nazungumzia nini?
What am I speaking right now?
Nazungumzia baraka.
I'm talking about the blessings.
Watu wengi lazima turudi kwenye msingi
Many people, we have to go back to the foundation.
wa baraka.
The foundation If you want your family to be healed, your children to be safe, Blessings.
Yoyote unataka familia yako ipone, unataka watoto wako wawe salama, baraka. Lazima uanzishe darasa la baraka nyumbani.
You have to start the class of blessings in your home.
Mara nyingi wazazi tunafikiri watoto walimu ndio wanatufundishia.
Many parents, we think our children, The teachers are teaching our children.
Walimu wana sehemu ndogo sana.
The teachers have got a small part.
Mwalimu mkuu wa watoto wako
The headmaster of the family is you.
ni wewe. Ukitaka uwe na uzao,
If you want to have the family, the problem, parents,
shida wazazi akili zimehamia kwenye pesa.
The mind are on money.
Yuko tayari akae kwenye biashara, kwenye kazi,
He can take more time to be on business so that he can get more money.
ili aweze kupata pesa. Ukimuuliza kwa nini, nisomeshe watoto, ni muhimu sana, ni nzuri.
If you ask him why, It's very important.
Sisemi usifanye kazi, Nazungumza nafasi yako ya wewe
I'm not saying don't work. I'm talking about your position.
Shuleni.
Schools, the child,
Mtoto anaenda kupata elimu iliyotengenezwa,
he just go and get education which was created by the mind of the people.
iliyotengenezwa na akili, Na wakati mwingine inaweza ikabomoa kile ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Now sometimes it can destroy whatever God has planted in it.
Sina maana mtoto asisome.
I don't mean that the children may not go to school.
Kila familia, wazazi turudi kwenye nafasi zetu za kuwarudisha watoto kwenye baraka.
I want every family, every our parents to come back to our position, To bring back our children to blessings.
Somo la baraka, somo la baraka.
The start of blessings.
Ibrahim alimfundisha Isaka, Isaka akamfundisha Yakobo, Yakobo akafundisha watoto wake.
Abraham, he taught Isaac. Isaac, he taught Jacob. Jacob, he taught his children.
Israeli unaowaona ni matokeo ya baraka,
The Israelites they are from the blessings.
Ni matokeo ya baraka,
It's the power of the blessings.
Ni matokeo, result of blessings.
Those are the results of the blessings from their forefathers.
Popote pale ulipo, popote ulipo, nataka ujue
Fathers. Wherever you are, wherever you are, I want you to know
chochote unachokiona ni matokeo ya baraka,
whatever you see is the result of the blessings.
Ikiwa ni chema.
If it will be correct.
Na kuna vitu ambavyo sio matokeo ya baraka, hivyo vitavuruga familia yako.
And there are some things, it's not the results of blessings. Those things will destroy the whole family.
Nataka tuondoe mawazo yetu
I want to remove all our minds, the minds of more money, mind of wealth, mind of studying more, And we forget about the blessings.
kwenye akili ya pesa zaidi, mali zaidi, kusoma zaidi, tukasahau baraka zaidi. Vyote hivi vina umuhimu wake,
All things are important.
Vyote hivi vina umuhimu wake,
All these things has got its own importance.
lakini baraka ina umuhimu zaidi.
But the blessings is more important.
Ukitaka upate watoto wako wawe salama
If you want your children to be safe
katika ulimwengu ambao umeharibika,
in the realm of which in the realm where there is the world which is not in the correct realm.
ulimwengu uliovurugika, Popote pale ulipo, ukitaka watoto wako wawe salama,
Wherever you are, if you want your children to be safe,
anza kuleta mafundisho au misingi ya baraka.
Start building the foundation and the teachings of the blessings.
Yes, popote pale ulipo.
Wherever you are.
Leo nitaomba na nitakuongoza.
Today I will pray And I will lead you.
Kuna familia, Kuna vitu vinapambana na nyinyi hamjui.
There are some families. There are things that are fighting against you.
Laana ni jeshi.
The curse is there is an army.
Sikiliza Mungu anachosema hapa.
Listen what God says.
Kitabu cha Malaki inasema hivi.
In the book of Malachi,
Tunaenda kuomba leo kutimua laana kwenye familia na kuleta baraka kwenye familia.
We are going to pray to chase the curse in our family and to bring back the blessings in the family.
Malaki anasema nitageuza mioyo ya watoto kuwaelekea baba zao.
Malaki sura ya 4 kuanzia mstari wa 5.
Ndio.
Malachi chapter 4, start with verse 5.
Angalieni Bwana, siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Aha. Iwaelekee baba zao. Aha. Nisije nikaipiga dunia kwa laana. Mungu yuko kinyume na laana.
Ndio.
God is against the curse.
Yes.
Mungu anachotaka familia yako ipate baraka.
What God wants to your family, to get the blessings.
Na anaona hapa kuna mlango wa laana.
And look here, there is a gate of curses.
Watoto na wazazi
Children and their parents.
ni kaskazini na kusini.
It's like north and west.
Ndio anasema sasa naona mlango wa laana.
He said, now I can see the gate of curse.
Sitaki kupiga familia na laana.
I don't want to destroy the people of the curse.
Nitaachilia roho ya Elia, Spirit of Elijah.
I will release the spirit of Elijah, and I will turn the hearts of their children to go back to their fathers.
Nitageuza mioyo ya watoto kuelekea baba zao, mioyo ya baba kuelekea watoto wao, ili nisije nikaachilia laana.
The heart of the father to go back to their children, so that I cannot curse upon them.
Mungu abariki familia yako leo.
May God bless your family today.
Mungu abariki nyumba yako leo.
May God bless your house today.
Pokea baraka.
Receive the blessings.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Jesus, Jesus.
Yesu, Yesu.
Jesus, Jesus. Sharabakata baba.
Shakatara.
Dunia lazima irudi kwenye misingi ya baraka.
The world, they have to come back to the foundation of blessings. The human being,
Mwanadamu akitoka kwenye misingi ya baraka,
when he go out of the foundation of the blessings,
asijue laana ni nini na baraka ni nini,
he may not knowing the curse and the blessings, that human, he will become an animal.
huyo mwanadamu anaanza kuwa mnyama. Haogopi chochote,
He doesn't fear anything.
haheshimu yoyote, anatukana yoyote, anaenda popote, anaiba vyovyote.
He don't respect anything. He can insult anyone. He can go everywhere. He can steal everything, anything.
Why?
Why?
Kinacholinda mwanadamu
What protects a human is the blessings.
ni baraka. Inamwambia usivuke hapo.
It tells him, don't go against this.
Huo usivuke hapo. Don't go beyond that.
Don't go beyond this.
Usiende hapo.
Don't go there.
Mwisho wako ni hapa.
Your limits is here.
Mipaka yako ni hii.
Your boundary is here.
Usivuke.
Don't cross the boundary.
Jiangalie mwenyewe.
Look to yourself.
Umevuka mipaka mingapi?
You have crossed how many boundaries?
Mipaka mingapi?
How many boundaries?
Kuna mipaka umevuka.
You have crossed how many boundaries?
Kuna mipaka familia zinavuka.
There are some the family. There are some boundaries that the family they are crossing.
Sikiliza.
Just listen.
Huyu Esau kaka yake Yakobo,
Esau, the elder brother to Jacob,
yale maisha ya Waisraeli yalitakiwa yawe maisha ya watoto wa Esau.
the life of Israelites was supposed to be the life of the children of Esau.
Lakini baba yao Esau aliuza baraka.
His father, Esau, he saw his blessings.
Aliona chakula, alifikiri
He begged for food.
chakula
He thought the food it's important more than blessings.
ni muhimu kuliko baraka. Soma vizuri maandiko.
Read properly the word of God.
Yakobo alimwambia niuzie.
Jacob told his elder brother, can you sell for me?
Kuna mipaka hutaki kuvuka.
There are some boundaries you cannot cross.
Kuna maneno hutaki kuongea.
There are some words you don't need to speak.
Kuna vitu hutaki kucheka navyo.
There are things don't laugh with it.
Kama kuna mahali pa kuwa serious
If there's anywhere you need to be serious in your life, to your children, it's a place of blessings.
kwenye maisha yako, kwa mtoto wako, ni mahali pa baraka. Be serious.
Be serious.
Hiyo njaa isikumalize.
Let the hunger not finish you.
Leo mwanadamu ameuza baraka kwa chakula, ameuza baraka kwa pesa, ameuza baraka kwa tamaa ya mali,
Today, human, a man, he has sold his blessings for food. He has sold his blessings for money. He has sold his blessings for the hunger of money.
ameuza baraka kwa tamaa ya kazi.
He has sold the blessings for the hunger of job.
Mungu anashangaa, wewe unajua
God is powerful. Do you know the blessings?
nini unapoteza? Unajua.
What you are giving, do you know what you are losing?
Lakini watoto wetu na vijana wetu wanapoteza baraka walizonazo mikononi, sio kwa sababu wanapenda.
Our children Our youths, they lost their blessings. The blessing they have in their hands. It's not because they like it.
Wazazi hatujawafundisha,
The parents, we haven't taught them.
kwa sababu somo la baraka
Because the subject of blessings, you cannot find it in school.
halipatikani shuleni. Somo la baraka linapatikana nyumbani na kanisani.
The subject of blessings, you can find at home and in church.
Sio ajabu leo wazazi,
Right? These days, the parents,
mtoto hajakuwa vizuri,
the child hasn't grown well,
unamsukumia walimu,
you give to the teachers.
endeleeni naye.
Go with him.
Msingi wa maisha hajaupata pale.
The foundation is getting there.
Tunajidanganya kwamba elimu ni msingi wa maisha, elimu ya shuleni.
We say, no, the education, the foundation.
Elimu inayozungumzwa hapo ya kwanza ya mtoto, elimu yake sahihi,
The education we are talking down, the first education for the children, the correct education to your child, the most important education to the child.
elimu yake muhimu, zingine zije juu yake,
Let other education come out on top of it.
lakini elimu muhimu ya mtoto ni kujua Mungu, kujua baraka, mipaka iko wapi.
But the most important education to the child is to know God, to know the blessing from the foundation.
Lazima turudi nyuma,
We have to come back.
turudi nyuma.
You have to come back.
Maisha ya binadamu yanatembea porini,
Blessings. It's like you are just walking in the bush.
umetoka kwenye njia yako.
You are out of your way.
Nataka kila familia aliyokulaani watu inavunjika.
I want every family broken. The case that was kept at the the person.
Laana iliyotolewa na wachawi kinyume chako inavunjika.
The case that was against witchcraft to you, it's broken.
Oh, shakataba. Oh my God, my God, my God. Huu ni wakati wa baraka.
This is the time of blessings.
Huu ni wakati wa baraka kwa familia.
This is the time of blessings to the family.
Nyumba yako, ukoo wako, watoto wako.
Your house, your family, your clan and your children.
Nilikwambia katika mwezi wa baraka,
I told you, the month of blessings,
kaa na watoto wako kwenye kipindi.
sit with the children to this program.
Utakuja kushukuru baadaye, Mungu asante kwa kipindi kile.
You come and thank God.
I'm telling you.
Nakwambia.
Kama kuna kitu wazazi wanalia leo,
If there are things the parents are crying today, it's for the children that are lost.
watoto wanapotea, watoto wanaharibika, watoto hawana ulinzi.
They have been destroyed, their children. They don't have any protection.
Mtoto wako akipata baraka,
If your child gets the blessings, blessings, it's an army that walks with somebody without knowing.
baraka ni jeshi linalotembea na mtu bila kuonekana, linampigania, linapigana na anayetaka kupigana na huyo mtu,
It's an invisible army. They fight to those who are fighting with that person
hata yeye bila kujua.
without knowing.
Baraka ni jeshi,
The blessings an army.
baraka ni jeshi, na laana ni jeshi
Blessings an invisible army. And curse, it's an invisible army.
linalopigana na mtu.
That's fighting a man.
Mungu utusaidie.
God may help us.
Mungu akusaidie wewe na watoto wako
May God help you, you and the children, so that you may receive the blessings.
upate baraka. Watoto wako wabarikiwe.
Your children may be blessed.
Kama ni kuwashindilia watoto wako vyakula sasa hivi,
If to feed the food to your children,
walishe na kuwashindilia baraka.
feed them the blessings.
Akili yao imbe baraka, baraka, baraka.
Their mind to sing blessings, blessings, blessings.
Ufahamu wao uimbe baraka, baraka, baraka.
Their thinking capacity thinks about blessings, blessings.
Mioyo yao isijae hela, hela.
Let their heart not think about money, money.
Watoto hao hautawapoteza maisha yako yote.
These children, you never lost your children.
Huo ni wimbo wa nyumba yako,
Let be the song in your house.
wimbo wa baraka, wimbo wa laana.
Let sing the song of blessing in your life. The song of a curse.
Leo mtoto anaogopa baba atanichapa
These are the children, they fear that my father will beat me because of certain things.
kwa ajili ya jambo fulani, lakini hajui kitu kingine.
He doesn't know anything.
Binti yako,
Young girl,
binti yako
your young girl,
akijua maana ya baraka,
if she knows the meaning of blessings,
hatahitaji mama au baba amlinde na vijana.
he will never look for father or her mother to protect her for the young man.
From yeye mwenyewe anajua,
Herself know.
nikifanya hivi najiingizia laana.
If I do this, I bring the curse in my life.
Sitaki laana kwenye maisha.
I don't need any curse in my life.
Sio baba atachukia,
My father, not that the father will get hungry.
Sio mama atajisikiaje.
Not that my mother, how my mother feels.
Mimi kwanza.
I self, the curse.
Laana. Hata watu walikuwa wanaogopa mila zao zamani, wamekuwa bora kuliko hata watu wa sasa.
Many people, those years, they could fear about their traditional clans.
Walikuwa wanaogopa mila zao, traditional zao.
They could fear their tradition.
Walikuwa wanaogopa wazee kwamba ikitokea hivi nitalaaniwa,
They could fear the elders. If the things happen like this, I will be cursed.
nikifanya hivi nitalaaniwa. Ilikuwa inawasaidia.
It was helping them.
Mungu akupe baraka leo na Mungu alinde maisha yako.
May God give you blessings. And may God protect your life.
Kama uko tayari kubarikiwa,
If you are ready to be blessed,
kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari.
be ready, be ready, be ready. Be ready.
Tunaenda kuomba sio muda mrefu.
We are going to pray.
Huu ni wakati wako wa kubarikiwa.
This is your time to be blessed.
Tuone shuhuda kidogo,
Let us see the testimony, few testimonies, so that we can go on spiritual battle to destroy the curses in our lives.
alafu tuingie kwenye kupiga kila laana kwenye familia. Hii ni operation Komboa Familia.
This is Operation Deliver Families.
Hii ni vita.
This is battle.
This is the war.
This is the war.
Hii ni vita
This is
Yes.
na washindi ni sisi.
spiritual war. And we are the victors.
Yes.
Tutapigana vita na laana.
We are going to fight the curse.
Tutaipiga vita laana kwenye familia.
We are going to destroy the curse in our lives.
Amen. Ndio. Yeah.
Oh, shakata baba.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Pokea, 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 pokea baraka.
Receive, receive, receive the blessings.
Pambana upate baraka kwa wazazi wako.
Try to get the blessings to your parents.
Hakikisha wazazi wako hata kama hawakupi pesa,
Make sure your parents, even though they don't give you money,
hata kama hawatakuachia nyumba,
even though they won't give you the house, let them give you the blessings.
wakupe baraka. Wewe utakuwa mtu wa ajabu.
You will be a strong man.
Amen. Hallelujah.
Oh my God.
Yes.
Amen.
Pambana kwa watumishi wa Mungu upate baraka kwao.
Fight to the servants of God so that may receive the blessings from them.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Pambana kwa watumishi wa Mungu.
Fight to the servants of God.
Kila mtumishi unayekutana naye
Every servant of God you meet them, the servant of God,
wa Mungu, usipate laana.
don't get a curse.
Tafuta kupata baraka.
Seek for the blessings.
Oh, shakata baba baba baba.
Yes.
Shakataraba.
Kila mahali unapokutana na mtu
Every curse, if you meet a person,
au unaposali
maybe you are praying, or you are in the church, or a servant of God, wherever you are,
au kanisa au mtumishi wa Mungu, popote ulipo, pambana kupata baraka.
fight to get the blessings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tuone shuhuda hizi.
Yes.
Arise. Usiogope. Kwa jina naitwa Jeremia Munga Sambatian kutoka Arusha.
Ndio.
Nimekuja katika madhabahu ya Arise and Shine kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Madhabahu hii nilijua 2023.
Unajua 2023?
Ndio.
Aha.
Tume nikaanza kuifuatilia, komboa familia, kanunua kingamuzi, ikawa naangalia nyumbani.
Ndio. Aha.
Mama yangu alikuwa anaumwa sukari iko 38.
Mama.
Mama.
Ndio.
Lakini kwa kufuatilia na kuandika maombi 12, mama yangu amepona kabisa.
Amepona.
Amepona kabisa.
Pigeni Yesu makofi.
Tume ushuhuda wa pili, niliandika ninunue pikipiki.
Ndio.
Nilikuwa nikaandika TVS. Ilikuwa pikipiki TVS, aina ya TVS.
Pikipiki.
Ile mkesha wa Sabasaba, tume baada ya Sabasaba tarehe 15 nikanunua.
Ah.
Nikanunua hiyo pikipiki TVS, ile ya blue.
Ile ya blue.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Tume nimeandika mtume.
Uliandika tu.
Kabla ya hapo ilikuwa unaweza kufanya hivyo?
Mtume, kabla ya hapo ilikuwa nanunua pikipiki used, zinanitesa, zinakula hela.
Aha.
Lakini baada ya hapo nikawa na mimi kuanzia hapo naenda kununua dukani. Sasa hivi pikipiki nikitaka kununua nanunua kama koti.
Unanunua kama?
Kama koti. Yaani nikitaka kununua hata sasa hivi naweza kununua.
Pigia Yesu makofi. Ndio.
Nikajenga nyumba nne.
Aha.
Kwenye nyumba nne, hiyo ni ya kwanza.
Nyumba hiyo.
Ndio.
Aha.
Hiyo ni ya pili.
Nyumba nne.
Ndio.
Hiyo ya tatu.
Hiyo ni ya tatu. Hiyo ni ya nne hiyo huko.
Hiyo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Aha.
Pia mtume, kwenye hizo nyumba ilikuwa nikisema nataka nijenge nyumba wiki moja, najenga kwa wiki moja kuanzia msingi mpaka kupaua.
Umemaliza?
Ndio, wiki moja napaua.
Ndio.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Unao furaha?
Mtume, pia na ushuhuda mwingine.
Ndio.
Nikaandika mtume ninunue viwanja.
Aha.
Mtume, nikanunua viwanja vitatu.
Viwanja vitatu.
Vitatu. Yaani nanunua hii kabla sijamaliza kulipa naitiwa nyingine, nikalipa zote. Kuna nyingine tena nimenunua juzi mwezi wa 4.
Hivyo viwanja Ni vya kwako.
Tarehe 1. Ndio.
Pigieni Yesu makofi. Watu wa Mungu, milikini ardhi. Sawa sawa. Usizubae. Moja ya baraka Mungu akikupa, Mungu anataka umiliki ardhi.
One of the blessings when God gives God wants you to possess the land.
Na ukimiliki usimiliki kimwili mwili, miliki kiroho na kimwili.
And when you possess, don't possess.
Kiipata imwagie mafuta.
When you get it, you pour anointing oil.
Kwamba itazaa, haitazaa mapoza.
That it won't bring deadly things, it will bring prosperity.
Itazaa mafanikio. Endelea.
Pia mtume, kwenye pikipiki pia nikaongezeka.
Aha.
Kwenye pikipiki kuna kipindi umefundisha mwezi wa 4 kukomboa ramani.
Ndio.
Nilikuwa na wazo la kununua pikipiki ya mkataba nikawa nimesahau. Niliposikia hilo neno la kukomboa ramani nikaishikilia. Siku hiyo hiyo asubuhi nimeenda sokoni nikasikia mama mmoja anasema nataka mtu akununulia pikipiki ya mkataba.
Aha.
Mtume, kuanzia hapo nimenunua pikipiki tano.
Za mkataba?
Tano, nne za mkataba na hizo mbili. Hizo hapo tatu.
Umenunua pikipiki tano.
Tano mtumie.
Kwa hiyo sasa hivi na pikipiki ngapi?
Ziko tano, hizi mbili na kuna zingine nne za mkataba.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pia mtume, leo ni siku ya kuvuka mipaka. Kuanzia nizaliwe sijawahi kwenda mahali yote zaidi ya Moshi na nyumbani. Leo nimekuja Dar, nimevuka mpaka.
Rudia tena.
Nimevuka mipaka mtume. Mtume, mimi kule nyumbani nilivyozaliwa mama yangu amenipa story kwamba alivyonizaa akiwa mjamzito mimi alikuwa anatapika kwenye gari, mimi nikarisi hiyo roho. Ikawa sipandi kwenye gari kabisa.
Ukisafiri unatapika.
Natapika, nikapanda, yani nikipanda gari Mount Meru kwenda Mianzini. Natapika. Mtume, jana kwenye gari nimefika hapa masaa yote sijatapika.
Pigia Yesu.
Mtume, ilikuwa na mfuko wa mambo poa kwenye begi, nikasema nitatapika, sijatapika.
Ulikuwa na mfuko?
Ndio.
Unajua kuna roho ambayo inakwambia huwezi kuvuka mipaka, ukipanda gari unatapika.
You know, that's
Leo hiyo imevunjika katika jina.
When you
Huwa naambiaga hapa kuna mtu ambaye hajawahi toka kwenye kijiji chao. Yaani ukisafiri sana umeenda Ukishuka tu.
Arusha, Ikawa sipandi gari. Hiyo miaka yote nilikuwa natembelea tu pikipiki, lakini jana kwanza vita vikaanzia tu kwa ajili ya kuvuka mipaka. Asubuhi gari ikaniacha. Mchana Asubuhi ile.
Asubuhi?
Na nimeenda nimesubiri stendi kabisa saa 12 ikanipita.
Ikakuacha.
Ikaniacha. Mchana tena nakata tiketi nikaambiwa nafasi imejaa, nikaambiwa nitasimama, lazima nivuke mipaka.
Ukasema nitasimama mpaka nivuke mipaka.
Nitavuka mipaka na nimevuka.
Leo unavuka mipaka.
Today you're crossing borders.
Arise.
Andisai.
Usiogope. Kwa majina naitwa Mariamu Adamu Mwayole. Nimetokea Mbeya, mkazi wa Dar es Salaam kwa sasa.
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara wa genge.
Wa genge tu.
Ndio.
Aha.
Genge nilipofungua genge nilikuwa nauza vizuri, wateja walijaa wengi sana.
Ulipolifungua?
Nilipofungua mwanzo.
Aha.
Kwa narudi na 200,000, 300,000. Na ambayo ilikuwa inanisupport hata kwa maana niliandika niweze kununua kiwanja.
Kwa siku kunauza 200,000?
300,000.
Genge tu.
Genge tu hilo. Ndio ilikuwa inanisupport ambayo inapata kidogo naenda napunguza kwenye kiwanja. Lakini hapa hapo tena ghafla wateja wamekimbia, wale wale waliokuwa wanakuja kwangu walikuwa wamekata mguu, wananiangalia, wanacheka, wanapita mbele yangu, waenda kununua sehemu nyingine.
Aha.
Alikuwa kuna dada alikuwa anasali hapa. Wakati huo na mimi zamani nilikuwa nafuatilia Arise, lakini nikapotezea, nilikuwa na mambo yangu.
Ukapotezea.
Nikapotezea, nilikuwa sijui kwamba Arise ukiwa unafanya biashara lazima uende kuifuatilia. Mimi nilikuwa sijui.
Aha.
Nilikuja tu na ndugu yangu. Baada ya hapo dada akaniambia endelea kufungua leo kuna kongamano la wafanyabiashara.
Nikawasha, nikasema mimi siwezi kwenda, nitasikiliza nyumbani. Akasema sawa. Nikaendelea kufuatilia kufuatilia, nzi walikuwa wanajaa, dakika za mwisho nzi walikuwa hamna, ndege hamna, wateja wakarudi.
Yaani mwanzoni ulikuwa unauza,
Nilikuwa nauza.
walipopotea wateja zikaja inzi
Nzi walikuwa wamejaa na ndege.
na ndege ndio wanajaa kwenye ofisi yako,
Ndio. Ndio, ndio. Na kila siku nikiweka vitu kama karoti zinaoza.
ndio hizo hapo zilikuwa zinaoza tu.
Ndio, zinaoza bila sababu. Aka nalia tu, nyanya zinaoza na mwaga.
Hizo ni nyanya.
Ndio, kila siku namwaga Apostle. Kwa kweli imebadilisha maisha yangu.
Wakati huko nyuma haikuwa hivyo.
Hazikuwa hivyo.
Baada ya kufuatilia maombi ilifanyeje? Ulimwaga maji ya upako,
Nilikuwa namwaga maji ya upako na mafuta.
inzi zikatoroka.
Nzi zikatoka na ndege hawapo tena. Hata sisimizi walikuwa wanamwagika kwa nje, hamna tena sisimizi.
Sasa hivi vinaoza tena.
Hapana, saizi haziozi, na nilikuwa sina uwezo tena wa kuongeza vitu tena dukani. Yaani kufungua sema genge duka, nilikuwa sina uwezo.
Sasa hivi
Saizi nimeongeza na kiwanja nimeshamalizia na ndiyo tayari.
umenunua tayari,
Na tarehe 17 juzi hapa nimetoka kumalizia, kuna nini nimetoka kulipia hela ya tofali.
na unasema ulikuwa, yaani uliposhuka kiuchumi ulikuwa unauza shilingi ngapi?
Nilikuwa nauza 1500, nilikuwa na 500.
1000. Baada ya upako
Baada ya upako ndio nikawa na uwezo wa kutanua sasa kuweka vitu vingine.
sasa hivi unauza ngapi?
Saizi nauza hata 200,000, 300,000, 400,000, na uwezo hadi mtu akiwa na mzigo anaweza kuniamini, ananipa mzigo.
Pigia Yesu makofi. Kutoka 1000 mia ngapi? Wanaopigana na wewe wameanguka in Jesus name.
Those who are fighting you are falling in the name of Jesus.
Umefurahi?
Nimefurahi sana tu.
Nani amekutendea?
Yesu. Hapa hapo tena nilikuwa nachukiwa na wapangaji wenzangu.
Walikuwa wanakuchukia.
Ndio.
Aha.
Walikuwa wanasema kwa nini unatusema kwamba mimi nikiondoka na kwenda huko ninakuloga? Nikasema hapana mama, mimi sikulogi, mbona? Hayo ni maneno tu.
Alisema unamloga
Ndio. Akienda Morogoro kufanya kazi, anasema unasema mimi naenda kwamba naenda kukuloga, mbona mimi sikulogi mama? Basi imeenda imeenda, dakika za mwisho tena walivyoona namwaga maji kwangu, panya wanakufa. Na wao wakasema na mimi naomba umwage huko ndani, maana walihama. Mimi kwangu kwa kuna panya ndio wale paa wanakufa kwangu.
pale kwako.
Panya wale kwangu ndani, kule kabatini.
Aha.
Basi maana yeye alihama vyumba vyote vile alikuwa halali. Kwa hiyo nikaanza kumchanganyia maji, mafuta na udongo.
Ndio.
Nikamwaga vyumba vyote kwao.
Aha.
Kunguni wote wametoka. Ndio baada ya kumwaga kwenye chumba kile tukakuta karatasi imefungwa.
Ndani ya chumba.
Ndiyo, kwenye chumba cha huyo mama alichokuwa amehama halali. Sasa hizi naishi kwa amani, hawanifokei, hawanitukani.
Pigia Yesu makofi. Nasema hivi, hawatakuweza. Nasema hivi, kila aliyekuwa nyuma ya hilo lililokuwa tatizo lako naye ameanguka, hata inuka tena in Jesus name.
Whoever was behind your problem is they have fallen, they will never rise ever again. Kwa jina la Yesu.
Oh, hallelujah. Ninasema hivi,
I'm saying this.
kila aliyekuwa anahusika
Whoever was involved
kuendelea kuchinja kwenye madhabahu ili zikuathiri wewe, madhabahu za giza, hizo madhabahu zimesambaratishwa na yeye amesambaratishwa in Jesus name.
to continue slaughtering so that they may affect you, the altars of darkness. Those altars are scattered and they are scattered in the name of Jesus.
Amepigwa upofu katika jina la Yesu Kristo
They are struck with blindness in the name of Jesus.
kwa sababu ya usambaratisho wa hiyo madhabahu na kilichopiga madhabahu za giza alizokuwa anahusika nazo, kuna vitu vimempiga kwenye macho hataona tena in Jesus name.
Because of the scattering of the altar and what scattered that altar that was involved. There are things that have struck them in their eyes they will never see again.
Apostle, na la mwisho hilo nilokuwa nasema hivi kwamba tarehe 17 nilipotoka kulipia matofali usiku wakati wa kukomboa familia dukani kwangu, baada nilifagia kaja nikamwaga upako, akasema mwaga hadi juu, chochote cha giza kitadondoka.
Aha.
Kwa kweli Apostle, mimi wakati wa kufunga nikaweka funguo chini na kufuli, nikaikuta hela ya Kiarabu zile za zamani, shilingi.
Shingapi?
Ni shilingi ambayo nimeibeba, nimeshindwa kuitupa ingine.
Ukaileta.
Ndio, ingine hii hapa nimekuja nayo.
Aha.
Ndio hicho. Kwa kweli imebadilisha maisha yangu.
Umefunguliwa maisha. Umefunguliwa kabisa. Njoo hapa.
Huu ni mkono wa Mungu.
This is the hand of God.
Hii ni vita.
Harvest. This is battle.
Kuna watu wanapigana nawe bila kujua.
There are some people fight with you without knowing.
Wanapigana na mavuno yako.
They fight with your harvest.
Lakini leo lazima vita ushinde.
But today you have to win.
Tuone shuhuda za kwenye WhatsApp.
Let's see the testimony from WhatsApp.
Moja kwa moja.
Straight from WhatsApp.
Tutapata shuhuda chache alafu tuombe.
Anasema arise, mtumishi wa Mungu, mimi naitwa Emmanuel Agustino Kesi. Anasema mtume, mimi na familia yangu baada ya kufuatilia operation Komboa Familia na kumwaga maji ya upako na mafuta shambani kwetu, mtume, tumemkamata mwizi wetu huyo akiwa amepigwa na upako mpaka kufa. Anasema na mimi baada ya huyo mwizi kufa, malango ya mafanikio kwenye familia yetu yamefunguka na nimepigiwa simu za connection sahihi za kwenda kufanya kazi usaili kwenye kazi niliyokuwa naitaka. Baba Mungu akutunze miaka mingi. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe sana kwa yote aliyonitendea. Anaitwa Gudla kutokea Manyara Simanjiro. Anasema kwa kupitia maji ya nyumbani tu na mafuta ya nyumbani, mtume aliposema tunyanyue aviombee, hakika nilifanya hivyo kwa imani. Mtume, niliandika na maombi 12, Mungu amenitendea kwa spidi ya ajabu kweli kweli. Mtume, nimejenga nyumba ya biashara kirahisi na sasa nyumba hiyo imeisha. Mungu akujalie maisha marefu. Mwingine anaitwa Wilhard, anasema Bwana Yesu asifiwe, natokea Songea. Anasema napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2026 mchana, anasema nilikuwa naoga, niliona paka mweusi dirishani, alikuwa ananiangalia sana na kunitisha, wala hatikisiki. Usiku baada ya kufuatilia Komboa Familia, nilimwaga maji na mafuta ya upako nyumba yote. Anasema siku ya pili mchana nilimkuta yule paka amekufa, amekauka kabisa na anatoa wadudu kama amekufa siku nyingi. Hakika napenda kumshukuru Mungu kwa ukuu wake mtume, na kwenye biashara yangu nimefunguliwa kiuchumi. Hakika Mungu anatenda. Anasema shalom shalom, kwa majina anaitwa Simon, anatokea mkoa wa Tabora. Anasema yeye ni mkulima wa nyanya, kwa muda mrefu sipati kitu kabisa, na wakati mwingine nyanya hazizai, lakini kwa sasa mtume, baada ya kuijua madhabahu ya Inuka Uangaze, nikafuatilia maombi ya operation Komboa Familia na mshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea mtume. Mungu amenishangaza katika kilimo hiki cha sasa. Nilimwagilia maji ya upako shamba lote mtume, nimelima nyanya katika shamba lile lile na zimezaa sana kwa kupitia maji ya upako na mafuta. Haikuwa hivyo siku zote, Mungu anatenda sana. Anaitwa Jovin Josephat kutokea Singida. Anasema Mungu amenitendea matendo makuu sana kupitia madhabahu ya Inuka Uangaze, kupitia Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer nimemuona Mungu. Nilikuwa sina kazi kwa muda mrefu, nikamwomba Mungu nipate kazi nje ya nchi. Nikawa najiunganisha na madhabahu ya Rise and Shine, na siku zingine kama sipo, mke wangu alikuwa ananyanyua pasipoti yangu. Mtume, kupitia maombi ya kuombea pasipoti na kuvuka mipaka, nilipata kazi nje ya nchi. Nilipata project ya miezi 6 tokea Julai 10, 2025 mpaka Februari 13, 2026. Hakika namshukuru Mungu kwa maombi ambayo amenijibu. Lakini pia Mungu hakuishia hapo. Mtume anasema mke wake alikuwa ni mjamzito, lakini ujauzito huo ulikuwa na changamoto nyingi sana. Amebeba mimba, alikuwa anaumwa sana. Baada ya kufikisha miezi 4 walienda hospitali kupima, ikaonekana mtoto katoka nje ya mfuko wa kizazi kuanzia kichwa mpaka mabega. Mtume, hatukukata tamaa. Kupitia mafuta ya upako na maji ya upako tuliendelea kujiunganisha na ibada ya Komboa Familia, na kupaka mafuta ya upako na maji ya upako kupitia vamia kambi za Washami. Na mtume baada ya kufikisha miezi 6 mtoto alirudi kwenye mfuko wake na akatimiza miezi 9 ya kujifungua. Hakika mke wangu alijifungua salama bila operation, na hospitali walisema lazima apasuliwe, lakini Mungu alifanya mambo makubwa. Mtoto alizaliwa kwa njia ya kawaida, tena mzuri wa afya tele. Hakika tunamshukuru sana Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze.
Tunasema
Can you stand up where you are?
sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Kila aliyekuwa anatumika kunizuia,
Kila aliyekuwa anatumika kunizuia,
Ever been used to hinder,
toka mbele yangu, rudi
toka mbele yangu,
out of my way.
nyuma yangu kwa jina la Yesu.
Go back in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Sasa simama, sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Baba, ninaomba baraka juu ya familia yangu,
Father, I pray for blessing over my
Juu ya
kwa
family,
familia yangu,
ajili ya watoto wangu.
over my children.
kwa ajili ya watoto wangu.
Achilia baraka Bwana, baraka Bwana
Release the blessing.
Baraka
The blessing
juu ya familia yangu
Bwana juu ya
over my family.
katika jina la Yesu.
familia yangu katika
In the name of Jesus.
Omba Mungu aachilie baraka kwenye familia
jina la Yesu.
Pray so that God may release the blessings to your family. Pray blessings to your family. Pray, pray, pray. To your family, to your children, to your business.
Yamanena mashikatareba okanena mashanda rabubuzibikoto zibarushe ninamusikatareba buzabati rapashikatanena masi ramashakatarebo bubushaka ropokotorikanena mama.
Command the blessings to come. Command the blessings to your children. Command the blessings to your family. Command the blessings to your marriage. Command the blessings. Repakaba, command, command it. Command the blessings.
Oh, naamuru baraka zije juu yangu, baraka za kiroho, baraka za kiafya, baraka za kiuchumi, baraka za utajiri, baraka za uzao,
Command the blessings. Reketereberebe. Shakatarabarabara. Rapakatarabasata.
katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Name.
Pale ulipo sasa, shika, chukua maombi 12,
Wherever you are right now, hold or get 12 prayers.
inua juu, sema: Baba, ninaombea maombi 12, naomba unitendee mimi
Say, Father, I pray for 12 prayers.
Unitendee mimi na
na familia yangu.
Answer me with my
Maombi
familia yangu
family.
12
maombi 12,
12 prayers.
nitendee mimi na nyumba yangu kwa jina la Yesu.
tendee mimi na nyumba yangu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Naombea ombi la kwanza
Naombea ombi la kwanza
First prayer.
mpaka ombi la 12,
mpaka ombi la 12,
12 prayers.
mtendee kila mmoja wetu katika jina la Yesu.
tendee kila mmoja wetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Paza sauti, omba.
Baba, tunaombea maombi haya mikononi mwako,
Raise your voice and pray. Raise your
Pray, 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 pray,
tunaleta mbele
voice and pray, pray,
pray, pray.
zako Mungu mwema na mwaminifu,
pray, pray. For 12 prayers.
Pray, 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 pray.
tunayainua maombi haya mbele zako kwa jina la Yesu Kristo,
Pray to God. Pray to God.
Pray, pray,
kwa jina la Yesu tunayaombea maombi
Pray, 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 pray. For
pray.
haya, tunayaleta
12 prayers, pray.
Katika jina la Yesu Kristo wa
mikononi mwako,
Pray 12
Nazareti,
Pray,
ukamjibu na
prayers that
pray,
kumtendea kila mmoja
God may answer.
maombi yote 12 mbele zako
katika jina la
God may heal you.
Bwana, mtendee
Yesu Kristo.
God may
kila
Mtendee kila
deliver you.
mwanaume, mtendee kila
familia,
God may
mwanamke,
watendee
answer you.
mtendee kila
kila watoto wako,
God may heal you.
biashara, mtendee kila ofisi,
tendea kila mmoja kwa
Pray for 12 prayers.
yoyote yule ambaye ameandika, e Bwana, ukapate kujibu sawasawa na
jina la Yesu Kristo. Tunayaombea na kuyaleta mikononi
Pray,
mapenzi yako,
mwako.
pray, pray, pray,
Ombi la kwanza na la
hata yule ambaye hajaandika,
pray, pray, pray.
pili,
Yesu ukapate kumjibu sawasawa na mapenzi yako.
Pray, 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 pray.
tunaleta ombi la sita na la saba,
Tenda e Bwana, mtendee kila mmoja
Sheketerebelebe.
ombi la nane na la tisa,
Bwana, aliandika kwa habari ya
Shakatarabaraba.
tunainua ombi la 10,
uchumi, aliandika kwa habari ya
Ripakatarabosata.
tunalileta ombi na
ndoa, aliandika kwa habari
Reketerebelebelebe.
ombi la 12.
ya maisha yake,
Sherebelebelebelebe.
Maombi haya tunayaleta mbele zako,
aliandika kwa habari ya elimu yake,
Rabarabarabara.
maombi ya kila mmoja mmoja
aliandika kwa habari ya maisha yake, aliandika kwa habari ya
Shakatarabarabara.
aliyeandika kwa
uchumi wake,
Repakatayabarabara.
na kumtendea kila mmoja,
biashara yake, ndoa yake, maono yake.
Rekakatarabarabara. Oh,
Bwana ukapate kutenda,
wanaume, kila kijana na kila binti,
sherebelebelebelebe.
Bwana ukapate kufanya,
ukamjibu na kumtendea e
Sherebelebelebelebe.
Bwana ukafanye kufanya,
Bwana, kwa jina la Yesu
Sherebelebelebelebe.
Bwana ukafanye kufanya,
Kristo wa
Rabarabarabara.
Bwana ukafanye
Nazareti.
Karabashakata baba,
katika jina la Yesu.
Nani aliyenehote kwa babu Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
Shika maji kila mmoja.
Can you hold the water?
Hata kama huna maji ya kutoka kwenye huduma, inua maji ya nyumbani kwako, chota kwenye bomba,
If you just get the water from the tap,
chota maji yoyote, inua juu.
get any water. Just lift it up.
Kinachofanya kazi,
What works?
kinachofanya kazi sio maji kama maji, ni upako juu ya maji.
What works? It's not the water as water. It's the power above the water.
Unaona mimi nilipo hapa,
You see where I am?
nguvu inayofanya kazi
The power which is working.
sio mimi niliyezaliwa na baba na mama,
It's not me who was born with my mother.
ni nguvu ile ambayo Mungu ameiweka juu yangu, inaitwa upako.
It's the power that God has put in me, which is anointing.
Sasa ile nguvu mimi naiachilia kwenye maji
That power, I release that power to the water to do what wants you to do.
kufanya kile ninachotaka kitokee, kufanya kile ambacho nakitamka kitokee
To do what I speak to do by the grace of God.
kwa neema ya Mungu. Maji na kuweka wakfu uwe maji ya upako
Be the anointing water.
na kuachilia upako.
I release the anointing.
Maji umebarikiwa
Water, you are blessed to be anointing water.
kuwa maji ya upako, na kuachilia upako wa kuharibu kazi za giza,
I release the power to destroy the works of the devil.
kuharibu madhabahu za giza,
To Destroy the out of darkness.
Kusambaratisha majeshi ya laana.
To destroy the army of the curse.
Naachilia upako wa uponyaji, miujiza na maajabu,
I release the anointing of healing and power to heal people and the family, to heal their land, to heal their house, to heal their family, to heal their lives, to heal their economy,
kuponya mtu na familia yao, kuponya ardhi yao, kuponya nyumba yao, kuponya familia yao, kuponya maisha yao, kuponya uchumi wao na kuteketeza mazingaombwe
and to destroy any dubious means in the name of Jesus, to destroy every witchcraft work in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo, kuteketeza kila uganga katika jina la Yesu Kristo. Maji, umepokea baraka.
Water, your
Amen, amen, amen.
Amen.
Chukua maji, kunywa kidogo,
Get the water a little bit.
kunywa kidogo, kunywa kidogo. Ukisha kunywa sasa
After drinking
hayo maji,
that water,
chukua kwenye mkono wako, nyunyiza kwenye kila chumba,
get a little to your hand and sprinkle in,
achilia upako Kila chumba.
release the anointing water to every room, every room.
kila chumba, kila chumba, chini ya uvungu, juu ya kitanda, achilia upako mpaka juu ya dari.
Release the anointing water under the bed. Releasing the anointing water.
Haujui nini watu wanafanyaga.
You don't know what people they are doing.
Kama watu wanaweza kuwekea kitu mpaka kwenye kitanda chako, wewe usione haya kuachilia upako.
If they can put things even under your bed, just release the anointing water.
Achilia mpaka chooni, achilia juu ya dari,
Release it into the toilet. Release it.
achilia jikoni, sebleni, achilia kwenye store, vyumba vya watoto, kwenye milango, kwenye kona, achilia upako, achilia upako.
Release to the kitchen, to the dining. Release to the store, to the bedroom room, children's bedroom, to the door and all corners. Release the anointing, release the anointing.
Na amuru mazingaombo yote yateketee, kila kilichofukiwa cha giza kitapikwe, kilicho juu kianguke, kilichojificha kiwekwe wazi, kila viumbe vya kichawi viteketee
Release every power of the darkness to be destroyed. Whatever from darkness to come out, which is above to fall down, which is hidden to be open. Every power of the witchcraft to be destroyed and let it be open.
na vionekane wazi. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pale ulipo, chukua hayo maji, inua juu mkono,
Wherever you are, get the water. Lift up.
chukua hayo maji, inua mkono juu, gusa watoto wako, waachilie upako, waambie na wabariki watoto wangu,
Get that water and lift it up. Lift it up. Lift up your hand. Touch your children. Release the anointing water to your children.
nabariki mtoto wangu huyu.
Bless your children.
Kama mdogo utakuwa mkuu, utastawi na kubariki, utakuwa baraka, utatembea na jeshi la baraka.
You will not be small, but you will be big. You will be grown. I bless you. You will be a blessing. You walk with the army of the blessings.
Na kubariki kwa baraka.
I bless you by the blessings in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Bariki mtoto wako, bariki mtoto wako, mwambie utakuwa kichwa, mwambie umebarikiwa, mwambie baraka ziko juu yako.
Bless your children. Bless your children. So that you'll be the head. You are blessed. The blessings are above you.
Ninakubariki.
I bless you.
Ninakubariki, ninakubariki, ninakubariki.
I bless you. I bless you. I bless you.
Tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya nyumba yako.
Speak the blessings. Speak the blessings over your children, over your family, over your house.
Tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka.
Speak blessings. Speak blessings. Speak blessings. Shakataraba.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila mmoja inua simu yako pale ulipo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya simu hizi.
Father, I thank you for these phones.
Ninazibariki ziwe baraka, sio baraka.
I bless this to be a blessing, not a curse.
Wewe simu ubarikiwe.
You phone, you are blessed.
Na kuamuru ulete mafanikio, usilete balaa.
I command you to bring the prosperity. Don't bring the curse.
Huyu mtu apokee habari njema.
Let him receive.
Naamuru apokee habari njema.
Good news. I command to receive the good news.
Good news. Good news.
Habari njema.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I command it in Jesus' name.
Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Na itakuwa hivyo.
And shall be so.
Natamka ukaongezeke.
I speak to increase.
Natamka ukazidishwe.
I pray to multiply.
Habari njema ya kupandishwa vyeo.
Let the good news of promotion,
Habari njema za kuongezeka.
the good news of increase, good news of growing.
Habari njema za kustawi. Nyota yako ikang'ae.
Your star may shine.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pale ulipo,
Wherever you are,
inua juu simu yako tena nikuombee kwa habari ya kutoa sadaka yako. Na mbegu yako ya injili.
Can you lift up your phone so that I can pray for offering?
Ninaenda kukubariki.
I'm going to bless you.
Unapokuta unaona TV, unaona redio, unapata tunalipa mamilioni ya pesa.
When you see TV, radios, we pay millions of money.
Mungu hajawahi kutupungukia.
But God has never lacked us.
Na mpaka sasa hatujapungukiwa.
Up to now, we have never lacked.
Na hatutakuja kupungukiwa.
And we will never lack.
Maana Bwana ndiye mchungaji wetu.
God will never lack anything.
Hatutapungukiwa na kitu. Inua juu simu yako.
Just lift up your phone.
Baba, naachilia baraka juu ya watoto wako wanapotoa mbegu ya Injili, walio majumbani, walio kazini, walio kwenye biashara, walio kwenye kazi, walio kwenye miradi, ninawafungulia milango ya mafanikio.
Father, release the blessings to your children as they to give the seed of gospel. Those who are at home, who are at work, who are in business, who are in work, who are in any project. I open the door of blessings.
Naamuru milango ufunguka kama alivyoinua mbegu ya Injili.
I command the door to be open. As you have lifted up the seed of offering, I speak the door to be open.
Na tamka milango imefunguka, nyota yake ikang'aa, akafanikiwe, akazidiwe na mafanikio, ukazidiwe na wateja, ukazidiwe na promotion.
Your star may shine. Be prosper. Be prosperous. Let the promotion Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Habari za baraka. Tamka mwezi huu kabla hujaisha utakuwa na habari njema.
I speak this month, before this month, you have a good news.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kufanikiwa, pokea kuongezeka, pokea kuzidishwa.
Receive to prosper. Receive to increase. Receive to multiply.
Anza kutuma saa hii kupitia nambari za simu
Start sending right now through this number on the screen.
zilizo kwenye skrini yako.
The numbers are on the screen.
Tuma moja kwa moja na itafika moja kwa moja.
Send it straight. And
Tuma shukurani yako.
Send your offering, the seed.
Tuma mbegu ya Injili. Kwa wale wanaotuma mbegu ya Injili, wale wanaotuma mbegu ya Injili,
Those who are sending the seed of gospel. Those who are sending the seed of gospel.
nambari ziko pale na makundi ni matano.
The number are there on the screen. And there are 5 groups.
Kundi la kwanza ni 50,000, la pili ni 30,000, na la tatu ni 20,000, na la nne ni 10,000, la tano 5,000.
First group ni 50,000 shillings. The second, 30,000. And the third, 20,000. And the fourth, and 10,000. And fifth, it's 5,000.
Ingia kwenye kundi unaloweza,
Go to any group you can manage to send.
Fanya kutoka ndani ya moyo wako
Do according to your heart desire.
na umwambie Mungu, ninapeleka Injili, siwezi kurudi nyuma kiuchumi tena.
And say to God, I send gospel forward. I'll never go back.
Kila siku nitaenda mbele, kila siku nitapiga hatua ya kwenda mbele.
Every day I'll go forward. Every day I'll take the step to go forward.
Na kutamkia hatua zako hazitakuwa za kurudi nyuma,
I speak. Your feet won't go back.
ni za kwenda mbele kiuchumi.
It will go forward.
Nyota yako ikang'aa.
Your star may shine.
Anza kutuma, anza kutuma, anza kutuma.
Start sending, start sending, Start sending.
Nambari ninaanza kuzitaja.
The number. The number on the screen.
Acha nikutajie mwenyewe hapa.
Let me,
Kwa wale walio kwenye redio, kwenye TV,
those who are on the radio and television, those who cannot see,
wale wasioona, sasa nitakutajia. Nambari ya kwanza ni M-Pesa.
the first number, M-Pesa,
M-Pesa.
M-Pesa,
0754
0754
32
32
00
00 84.
84. Narudia.
I repeat.
0754
0754 32 00 84.
32 00 84. Na namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas
The second number, Tigo Mixed Yas.
0718
0718
32
32 00 84.
00 84. Narudia. Ni 0718
0718 32 00 84.
32 00 84. Nambari nyingine ni hiyo ifuatayo. Airtel ni 06 86 59 30 60.
Airtel 06 86 59 30 60.
Nambari ya Airtel inayofuata ni 07 84
Another Airtel number 07 84
39 00 53.
39 00 53.
Nambari inayofuata ni namba ya Halotel.
Another number, Halotel.
Halo Pesa ni 06 27 68 17 86.
Halo Pesa 06 27 68 17 86.
Nambari inayofuata ni namba ya lipa kwa M-Pesa.
Another number, lipa kwa M-Pesa.
Lipa namba ni namba yetu mpya, lipa kwa M-Pesa.
This is our new number of lipa, lipa number.
Wengine mlikuwa hamjaishika. Ni 51
51
97 70 40.
97 70 40.
Nambari inayofuata ni Tigo Pesa lipa namba.
Another number, Tigo Pesa lipa number.
Ni 18
18
89 92 16.
89 92 16.
Nambari ya mwisho ni namba ya lipa kwa Halo Pesa.
The last number, lipa kwa Halo Pesa.
Halotel.
Halotel number
ni 23 04 10 86.
23 04 10 86.
Kwa watu wa Kenya,
Those who are in Kenya,
wale wa Kenya na Msumbiji,
those who are in Kenya and Mozambique, Uganda, Zimbabwe, The number are on the screen.
Uganda, Zimbabwe, namba ziko pale. Namba za Kenya,
Kenya number, Mozambique,
Msumbiji, Burundi,
Burundi,
Uganda.
Uganda.
Namba ya Uganda hiyo ambayo iko hapo imesharekebishwa.
The number of Uganda now it's okay. You can send the money.
Tuma.
Send the money.
Na Kenya, kwa sababu wanasikiliza pia kwenye redio ziko pale,
And Kenya, because they are listening to the radio in Kenya,
naomba niwatajie namba ile ya pale juu.
Let me send the number.
Nambari ni +254
+254
7 14 11 11 86.
7 14 11 11 86.
0714
0714
111
111
186.
186.
Nambari nyingine ya Safaricom
Another number, Safaricom,
ni 0746
0746
777 555.
777 555.
God bless you.
Mungu akubariki.
Tuendelee kufuatilia, endelea kubarikiwa, endelea kustawi.
Continue, continue to be blessed And continue to multiply and grow in Jesus' name.
In Jesus' name. Baraka ziwe juu yako.
May the blessing be
Mtangazaji wetu anaendelea kutaja namba.
As they continue,
Moto unaendelea wiki hii.
the fire is burning wicked.
Usiache kujiunganisha operation.
Don't forget to connect yourself on operation.
Tuendelee kutangaza namba.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Operation Komboa Familia, na majira haya mtumishi wa Mungu alikuwa live kabisa kwa ajili ya operation hii Komboa Familia, na tayari ameshakwisha kuombea sadaka. Basi acha mimi nikutajie nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako. Nitaanzia zile nambari ambazo wako ndani ya mipaka ya Tanzania. Wewe ambaye uko ndani ya mipaka ya Tanzania, basi tuma kupitia nambari hii hapa, kwa kuanzia mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa. Nambari ni 0754 32 0084. Hakikisha jina linatoka Arise and Shine. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Yas kupitia Mixx by Yas, basi nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni hii hapa 0718 32 0084. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatuma kupitia Airtel, ziko nambari mbili kwa ajili ya kutuma sadaka yako, na nambari ya kwanza ni 0686 593060. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini nambari ya pili kwa wewe ambaye inatumia mtandao wa Airtel kupitia Airtel Money ni 0784 390053. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Halotel kupitia Halopesa, basi nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0627 68 1786. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa kwa mfumo wa lipa namba, basi nambari ni hii 51977040. Hakikisha jina linatoka Partners Arise and Shine. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Yas kupitia Mixx by Yas kwa mfumo wa lipa namba, nambari ni 18899216. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Halotel kupitia Halopesa kwa ule mfumo wa lipa namba, basi nambari ni 23041086. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Hizo nambari ambazo nimekutajia tangu awali ni kwa wewe ambaye uko ndani ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutuma sadaka yako kupitia nambari hizo na itakuwa imefika moja kwa moja kabisa katika madhabahu ya Inuka Uangaze, na utakuwa umeshiriki moja kwa moja kabisa kwenye baraka hizi. Basi tuma sadaka yako kupitia nambari hizo Wewe ambaye uko ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini wewe ambaye unasema uko nje ya mipaka ya Tanzania, uko nchini Kenya, uko nchini Msumbiji, uko nchini Burundi, uko nchini Uganda, uko nchini Zimbabwe na unatazama kupitia television ama mitandao yetu ya kijamii, basi hakikisha unatuma kupitia nambari ambazo unaziona hapo kwenye screen yako. Lakini wewe ambaye unasikiliza na uko nchini Kenya, unasikiliza kupitia redio ya Gitugi FM, Aviation FM pamoja na redio yetu ambayo iko jijini Nairobi 91.3, basi nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni hii. Hakikisha unatuma kupitia Safaricom na nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni alama ya kujumlisha 254 714 111 186. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini nambari ya pili kwa ambaye uko nchini Kenya, hakikisha pia unatuma kupitia Safaricom na nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni alama ya kujumlisha 254 746 7555. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye uko nchini Msumbiji, hakikisha unatuma kupitia Emola na nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni alama ya kujumlisha 258 874 288 519. Hakikisha jina linatoka Mwamposa Boniface Godwin. Lakini wewe ambaye uko nchini Burundi, basi tuma kupitia Econet na nambari unaziona hapo kwenye screen yako. Hakikisha jina linatoka Arise and Shine. Wewe ambaye uko nchini Burundi, tuma kupitia Econet, hakikisha unatuma kupitia nambari hizo ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako na jina linatoka Arise and Shine. Lakini wewe ambaye uko nchini Uganda, tuma kupitia Mobile Money MTN na kupitia nambari hizo ambazo unaziona hapo kwenye screen yako, hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye uko nchini Zimbabwe, basi kisha unatuma kupitia Econet kupitia nambari hizo ambazo unaziona hapo kwenye screen yako na jina hakikisha linatoka Boniface Mwamposa Godwin. Kupitia nambari hizo moja kwa moja kabisa utakuwa umetuma sadaka yako katika madhabahu ya Inuka Uangaze na utakuwa umeshiriki baraka hizi moja kwa moja. Mimi sina la ziada, ni mimi Diana Rajab Saidi pamoja na timu nzima ya Arise and Shine Media. Tunakutakia wakati mwema na wakati wa baraka. Usikose kongamano la kesho. Shalom, shalom.
We started back in 2014 selling only here in Australia. When we jumped on Shopify within a year, it allowed us to touch all the markets around the world.
In the last year alone, we've grown over 500% online sales. If we can ship there, we can sell there now, thanks to Shopify.
The global AI market is projected to reach $1,770 billion by 2032. Do you have the skills needed to seize this opportunity? Build a rewarding career in AI with the postgraduate program in AI and Machine Learning, Business Applications. Take the first step towards AI mastery. Apply now.
You are not the relational situation beyond human strategy. You are not the purpose.